Let's now move on to a feature story which has been the subject of much debate among Kenyan men and women and even Ugandans. Now, is it true that Kenyan men would prefer to marry Ugandan women if they had the choice? And is it just rumors, or do Ugandan women make better wives? Take a look at the following story.
It is this river that stands in between these two towns, both sharing the same name, Lwakhakha, at the Kenya-Uganda border. The community on the Uganda side are Bagisu, while those on the Kenyan side are Bukusus. However, the two speak the same language, but the most interesting thing on this border part of these two countries is that the Kenyan men prefer marrying Ugandan women. Abdul Ghani is one among the many men who have been attracted to the Ugandan women. Despite the fact that he had already married a Kenyan wife, he describes the Ugandans' good behavior as inviting, to an extent where he decided to take a second oath of marriage. On arrival in his home, the first new experience of the Ugandan woman's hospitality hits us when Abdul's wife serves us water on her knees.
Either kama mchana ikiwa amekuona na kwa umbali, lazima atakukimbilia, apige magoti, akupokee, akuhug, alafu akushukuru ati mume pole safari. Kitu ambacho wabibi wetu wa Kenya ambaye hawana akili hiyo, hawana hiyo upokezi mwema kwa waume, kwa sababu mke wa Kenya huwa ukija, ye huwa anakuangalia tu mpaka uingie ndani, hata ukiwa umebeba kitu we mwenyewe uweke kwa meza, lakini wa huku hawawezi.
Asubuhi pia kama umeamka kwa malazi, mpaka utatoka, piga magoti, msalamie, umelalaje, ndio toke nje ufungue mlango.
It is a couple blessed with 4 children, and over the years they have been together, they say their friendship has remained as fresh as the first day they met. Abdul refers to the Ugandan women as more respectful to their husbands compared to the Kenyan women.
Sisi tumezoea wake wetu huwa ni kama waume kwa boma, kwa sababu vitu nyingi mnasaidiana, iwe ujenzi wa boma, iwe nini, mnasaidiana, na tena wako rafu. Na vile niliona nikaja huku nikaona vile wanawake wa hapa ni wapole na ni wanyenyekevu, nikaamua niwe na mmoja ili nione, nijionee pia. Na ukweli wako na tabia nzuri hiyo, ajili ya unyenyekevu na upole wao ndipo ilifanya mimi nikaoa mke wa pili.
Bride price payment in Uganda is not allowed as compared to Kenya. If lucky, you could even marry without paying bride price.
Huwa hawapitishi ng'ombe 4, hata awe wa university hawapitishi ng'ombe 4. Sasa hiyo ndiyo imefanya attraction nyingi kwa vijana ya ng'ambo ama watu wa Kenya, wao wanapendelea kuoa huku kisababu wanaona mahari ni chini.
Nakupea kama tumesikilizana, huwezi toa hiyo mali. Takuomba tu kama nguo ya mama, kanzu ya baba na mafuta tu na biviriti na panga na jembe. Tosha, muishi vizuri, mali baadaye.
Over time, Kenyan men on this side of the border have continued to marry from Uganda, citing their behavior as a charm and the inexpensive bride price making it easier to intermarry, a trend that may not be coming to an end anytime soon. Nicholas Wambua, KTN News from Lwakhakha, Uganda.